Umesema hapa ya kwamba tarehe 13 Novemba mwaka jana mtoto wa Rais Samia Abdul alikutembelea na mara kadhaa umekuwa ukisema kwamba kuna pesa chafu. Kuja kwa Abdul, alikuja kukupa pesa kwa ajili ya ufanyie nini? Wache kuikosoa serikali ama alikuja kama mtoto wa rais, alikuja kukuona akupe msaada ya matumizi kama Mtanzania mwenzake?
Huyu bwana mdogo, ni bwana mdogo sana. Alikuja kunihonga
Nyumbani kwako
nyumbani kwangu.
Tegeta,
Alitaka niende Masaki kwenye kuna kahoteli gani huko.
alikuita kwa simu
Nikamwambia, hakuniita kwa simu. Alitumia
vijana
watu wema.
wa chama chako.
Alitumia watu wema wa chama changu ndio. Kaambia mi siwezi kwenda Masaki usiku kwenda kupigwa picha huko alafu nionekane nahongwa. Siwezi kwenda. Anataka kuniona aje nyumbani kwangu.
Aje nyumbani kwangu. Ana akaja nyumbani kwako.
Na akaja nyumbani kwangu. Akaletwa nyumbani kwangu. Unanifahamu? Na akaniambia, nilikuwa nimemsema kipindi fulani alienda Uganda kuwakilisha nchi kwenye mazungumzo na Museveni huko.
Akakutana na Rais Museveni na picha ilionekana
Akakutana na Museveni, Museveni akatwiti, nikawa nimemlima sana kwenye mikutano ya hadhara.
kwenye Twitter.
Nilimshambulia kwenye mikutano ya hadhara. Wewe ni nani? Mtoto wa rais, hii nchi sio ya kifalme. Wewe mtoto wa malkia, hii sio wewe, mamako sio malkia. Mamako ni rais. Wewe huna nafasi yoyote serikalini. Huwezi ukatuwakilisha sisi nchi mahali popote nje ya nchi. Unanifahamu? Sasa ilianzia hapo.
Akakufuata Abdul, akakufuata Tegeta, akaja Tegeta Tundu Lissu.
Akanifuata. Wewe kwa nini unanishambulia bwana wakati unifahamu nini? Mi nahangaika tu na nini, lakini na mimi mtu mzuri naweza nikakusaidia.
Anaweza akakusaidia kwenye nini?
Hela.
Akakwambia naweza nikakupa hela.
Alisema anaweza kunisaidia.
Lakini hakukutajia neno hela Tundu Lissu.
Kaka, ukiwa na akili timamu sio lazima uambiwe mambo anayoambiwa mtoto wa miaka 5 kwamba nenda nani nitakupa pipi. Unanielewa?
Kwa hiyo mara baada ya kukwambia kwamba yeye ni mtu mzuri, ana nia ya kukusaidia na yeye anafanya tu shughuli zake kama ambavyo umesema.
Ndio nikamwambia, nilikuwa nimeambiwa wakati nawekwa sawa, nilikuwa nimeambiwa huyu anawapa watu hela. Amewapa fulani hela, mimi amenipa, nani amempa.
Hadi hao wa chama chako kuna watu walipewa
Nilipewa listi ndefu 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 ya watu waliopewa hela.
wa wanachama na viongozi wa chama chako na viongozi wa Chadema waliopewa hela.
Unanifahamu? Nimesema nilitajiwa orodha ya watu waliopewa
Maanake umeniambia ya kwamba waliomleta ni watu wa chama chako.
watu waliopewa hela. Kwa nikamwambia,
Na wakiri kwamba wamepokea.
sijasema walikiri bwana. Watu huwa vitu vya namna hiyo, nani huwa anakiri kwamba nimehongwa?
Ukamwambia nini Abdul?
Nikamwambia wewe unataka kunisaidia mimi? Namna ya kunisaidia mimi, kamwambie mama yako afanye nini? Anipe hela zangu. Kwa sababu nadai serikali yake hela. Na kama unataka kunisaidia kweli, kamwambie anilipe. Sio hizi. Hizi ni itakuwa hongo. Kamwambia mimi nina shida ya hela kweli. Kazi inahitaji hela, hii kazi ninayoifanya. Ukinipa hela sasa hivi utakuwa unanihonga.
Na alikwambia kwamba anakupa kiwango gani?
Kwa sababu sina. Na hapa hajasema kiwango.
Hakukwambia idadi. Na wewe unahisi ya kwamba pengine bei yako ingekuwa ni kwa kiwango gani Mheshimiwa Lissu?
Sasa hiyo siwezi kujua kaka. Si ningekuwa nazitaka ningeuliza eti. Ningeuliza.
Kwa hiyo baada ya kumwambia kwamba amwambie mama yake ambaye ni rais akulipe pesa zako, akasema kwamba anaenda kumwambia.
Sikutaka hata kuuliza. Niambia bwana. Akasema sawa.
Akaondoka.
Na nikamwambia, ndio akawa ananiambia kwamba mama analalamika kwamba hujaandika barua.
Hujaandika barua. Ukamwambia uliandika na ukampa na nakala.
Nikamwambia nimeandika moja, nimeandika ya pili. Ya pili nimemkabidhi Mtu ambaye yuko Wizara ya Fedha aliyetumwa kuja kuniambia kuja kuangalia nadai nini.
Unadai.
Huyo bwana akaniambia, bwana, nimeambiwa niangalie madai yako, sina document yoyote. Nikaambia kaka, nilishapeleka. Akaniambia, sasa ndugu yangu, mi siwezi kwenda kumuuliza katibu mkuu Wizara ya Fedha anipe nyaraka ambazo kama angekuwa nazo pengine angenipa. Akaniambia wewe kama unanipe tu bwana, tufupishe hii biashara.
Kwa hiyo ukamkabidhi
Ikabidi niende Ubelgiji kwa sababu hizo nyaraka zilikuwa Ubelgiji.
kwenda kumfuatia Abdul, kwenda kumfuatia Abdul nyaraka.
Huyu wa serikali. Kwa nilivyoenda Ubelgiji nikaenda nikatengeneza seti tatu za hizo nyaraka. Moja imebaki kule nani iko inatunzwa, mbili nikaja nazo. Kwa nikamkabidhi yule bwana wa Wizara ya Fedha moja. Nimemkabidhi mie kwa mkono wangu. Kwa nikabaki na hiyo moja ambayo sasa huyu mwanamalkia alipokuja kunisaidia, nikamwambia wewe unasema mamako analalamika hajapata nani, chukua hii mpelekee. Hili likifanikiwa wewe utakuwa rafiki yangu. Ndivyo nilivyomwambia.
Na mara baada ya hapo hamkuwasiliana tena na Abdul.
Hatujawasiliana tena.
Na mawasiliano hayo mlikuwa mnayafanya ya moja kwa moja ama kupitia watu wake?
Nilikuwa nazungumza naye hivi, amekaa hapo, nimekaa hapo sebuleni kwangu usiku.
Walikuja usiku.
Walikuja usiku.
Walikuja peke yake.
Hakuwa peke yake, aliletwa na huyo aliyekuwa na.
Wawili.
Tulikuwa wanne. Tulikuwa watu wanne sebuleni kwangu, na nje kulikuwa na walinzi. Kwa sio kwamba, sio maneno ya kutunga ambayo hayana nini, hayana watu waliokuwa wanasikiliza.
Walinzi wake. Lakini sasa wewe ni wakili senior kabisa Tundu Lissu, na watu wengi hata mara baada ya kusema maneno haya walitaka kujua ushahidi ya kwamba haya maneno unayoyasema ni kweli. Abdul mtoto wa rais alikuja nyumbani kwako, wakitaka ushahidi. Unao ushahidi Mheshimiwa Lissu? Kwa sababu this is a very serious allegation, Tundu Lissu,
Ushahidi wa aina gani?
Wa kuonyesha kwamba alikuja nyumbani kwako.
Kwa sababu sikiliza, mimi ni mwanasheria. Sheria ya ushahidi kuna kitu kinaitwa kanuni ya ushahidi bora, the best evidence rule. Shahidi bora ni yupi? Kama jambo analolitolea ushahidi ni jambo linaloonekana, shahidi bora ni yule aliyeliona. Kama ni jambo linalosikika, linalohitaji sound, shahidi bora ni yule aliyeisikia. Kama ni jambo linalohitaji kunusa, shahidi bora ni yule aliyenusa. Unanifahamu? Sasa mimi niliona, nilisikia. Unanifahamu?
Akikwambia nataka kukusaidia.
Niliona, nilisikia.
Ingawa kukwambia na aina gani ya msaada, Tundu Lissu.
Kwa hiyo hayo ya nikupe shilingi ngapi, hayo ni ya kuambia nini. Kwa hiyo kama mnataka ushahidi, fuateni the best evidence rule. Ushahidi wa aliyeona na kusikia. Zaidi ya hayo, kwa vile mtasema ulikuwa peke yako.
Unajua lakini
Si nimesema kulikuwa na mashahidi? Kulikuwa na mashahidi, sikuwa peke yangu.
Bila shaka nyumbani kwako kuna CCTV kamera.
Kwa hiyo hakuna.
Ni vigumu sasa kwa watu wengine kuamini upi
Hapana, kuna ushahidi mwingine wa ushahidi wengine waliokuwepo ambao kuna shahidi mwingine, ili maneno yako yasiwe ni ushahidi pekee.
ambao na wewe ulikuwa na ushahidi upande ya kutunga.
Ushahidi wako unahitaji kuwa corroborated, unahitaji
Kwa upande wako shahidi alikuwa ni nani?
sasa hiyo tutazungumza, lakini nataka nikwambie kulikuwa na ushahidi.
Upande wako shahidi alikuwa ni nani, Tundu Lissu?
Siwezi nikamtaja hapa, lakini
Na upande wake shahidi alikuwa ni nani?
huyu aliyemleta,
Ambaye ni mwanachama wa Chadema kama ulivyosema awali.
nimesema kulikuwa na watu wanne, watu wanne, sawa sawa,
Wewe wawili mmoja upande wako, mmoja upande wake.
upande wangu ndio. Kwa hiyo sio maneno
Lakini hiyo biashara ikabuma.
haya maneno ninayoyazungumza Sio maneno yaliyozungumzwa kati ya watu wawili tu. Ni maneno yaliyozungumzwa na watu wawili wakiwemo mashahidi wawili.
Kwa hiyo wewe ulikataa kwenda Masaki kwa sababu ulihisi utapigwa picha.
Sikiliza, kwenye dunia hii ya leo, kwenye dunia hii ya leo, ukikutana na Abduli, actually ukikutana na Abduli mahali kama huko hotelini, watu wanamfahamu Abduli, sio mimi peke yangu, mtoto wa rais.
Anafahamu
Rais ambaye ana maskandali yote haya ya kuuza bandari, ya kuuza hifadhi, ya uchafu wote huu. Wewe Tundu Lissu, kiongozi wa upinzani, utakuwa unakutana na Abduli, mnazungumza nini?
mambo ya taifa ya nchi hii. Tundu Lissu
Mnazungumza mambo ya taifa na Abduli?
ni Mtanzania mwenzako bila shaka.
Hapana, unatakiwa uzungumze mambo ya taifa na mama yake. Mama yake ni rais, sio yeye.
Lakini kama Mtanzania mwenzako Tundu Lissu.
Hatufahamiani. Kwani lazima, kwani nazungumza na kila Mtanzania mie? Nazungumza na ninaowafahamu. Na sio kila Mtanzania ni rafiki yangu wa kuweza kuzungumza naye.
Mara baada ya hapo Tundu Lissu ulisema ya kwamba kuna pesa chafu ndani ya chama chako. Pesa hizi chafu zimetoka wapi? Ziko kwa nani?
Zimetoka kaka, kwangu mie ambaye nafahamu mambo ya siasa za nchi hii na mambo ya nchi hii kwa ujumla. Kuna mambo ukiyaona si ya kawaida. Sisi hatuna hela za kufanya nini? Za kufanyia mikutano ya hadhara, ya kukodi vyombo vya matangazo, majukwaa, unanifahamu? Tuna shida ya pesa.
Kwa hiyo kuna mtu ndani ya ghafla
Halafu ukija ukiona yanayofanyika kwenye chaguzi zetu,
ukajua tu hapa.
una akili, sio? Una akili timamu.
Nao ambao unahisi kwamba walipewa hiyo pesa chafu wapo mpaka sasa hivi.
Unaweza ukajua
Wapo mpaka sasa hivi Tundu Lissu, hawa waliopata pesa chafu hii unayosema.
nimesema kwenye chaguzi hizi kulikuwa na hela chafu sana.
Wapo. Mnajuana ambazo zilitoka wapi
Mimi nafikiri zimetoka CCM.
kuleta.
Na vyanzo vyangu vya habari, vyanzo vyangu vya habari vimeniambia zimetoka, nyingi zimetoka kwa Abdul
Ndiye aliyekuwa nawapa wapinzani pesa, ingawa wewe ulikataa.
na mama yake.
Kwa upande wa viongozi wa Chadema, na unahisi kuna watu wamepokea hizo fedha Tundu Lissu?
Hiyo ni sitaisema kwenye nani.
Lakini unahisi Tundu Lissu, tafadhali.
Nasema hivi,
Tafadhali.
tafadhali
Tafadhali. Kuna watu viongozi ambao wamepata hiyo pesa,
hiyo sitaisema.
lakini
Nimesema hivi, kuna kila sababu ya kuamini kwamba kuna pesa chafu.
kuna pesa chafu. Tundu Lissu, nakushukuru sana.
Ni hivi, na hili ni muhimu sana. Nchi hii na kila mtu anajua kuna rushwa sana kwenye nyanja mbalimbali za maisha yetu ya umma, na kila mtu anajua kuna rushwa sana kwenye siasa zetu. Ni jambo geni kiasi gani? Ni jambo geni kiasi gani? Nafikiri jambo geni ni pale tunapopata kigugumizi kuzungumzia tatizo ambalo kila mtu analijua. Hilo ndio jambo geni. Unanifahamu? Hilo ndio jambo geni. Jambo geni ni kwamba yani sisi ambao viongozi wetu wamenunuliwa kila mwaka na CCM, makatibu wakuu, tuna makatibu wakuu watatu walioenda CCM kwa mazingira haya haya.
Walioenda CCM.
Tuna makamu wa mwenyekiti wamekwenda, tuna wabunge, tuna madiwani, tuna kila aina ya watu walionunuliwa na CCM. Ukizungumza kwamba kuna pesa chafu ina nani, ni kitu cha ajabu hicho. Kwa nini tunakuwa na kigugumizi hapa?
Tundu Lissu, tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu kulianzishwa kampeni ya kuchangia pesa ili ununue gari jipya na gari la zamani yenye matobo ya risasi ipelekwe kwenye makumbusho ya taifa. Na kampeni hiyo ilianza mara moja na ukawa unatoa update ya pesa ulizopokea. Ukakaa kimya kama mwezi mmoja hivi bila kutoa taarifa ya mapato. Baadaye ukasema ya kwamba mchango umefikia shilingi 104,081,139 na ndio pesa ambayo ulikuwa umeshapokea. Mpaka sasa Tundu Lissu, umepokea kiasi gani na target yako ni kukusanya kiasi gani na unataka gari ya kiasi gani? Maana nimeona umekuja hapa na gari yako ya zamani yenye matobo ya risasi uliotaka ikakae kwenye makumbusho ya taifa, Tundu Lissu.
Kwanza kabisa watu ambao walianzisha huu mchango ni Watanzania wa kawaida, wako ndani, wako nje. Ile pesa inatumwa kwangu, lakini ukweli ni kwamba mchango ulianzishwa na watu, sio mimi. Walianzisha watu walioona kwamba hii gari inahitaji kufanya nini?
Wa nje unastahili
Kuwekwa kwenye kumbukumbu za historia ya nchi yetu. Hakujawahi kuwa na kitendo cha aina hii katika historia yetu.
Tangu tupate uhuru.
Kwa hiyo watu walianzisha mchango. Na walioanzisha mchango walisema tunataka tupate pesa ya kununua gari jipya ili hii ifanye nini?
Gari jipya ile iwekwe kwenye
Iwe makumbusho. Mimi sijaangalia magari mapya yanagharimu kiasi gani. Tutaangalia wakiniambia kwamba sasa nafikiri tuna nani, watu wengi wanafahamu hii biashara ya magari, watatuambia. Kwa hiyo mchango ulianza hivyo. Na kwa sababu pesa ilikuwa inatumwa kwangu, nilikuwa naitolea nani, na ilikuwa naitolea update, regular updates.
Update.
Kuna kipindi nimesafiri. Nimesafiri tarehe 24 mwezi Juni. Nilikuwa na appointment ya matibabu huko Ubelgiji.
Ubelgiji.
Nimekwenda kule, nimeumwa mwezi mzima. Mwezi mzima nilikuwa shida mbaya kabisa ya miguu. Kwa hiyo uwezekano wa kufuatilia kitu gani kinaendelea na ukiwa nje,
Huwezi kuona zinazoingia kwenye simu.
yes. Kwa hiyo sikuweza kutoa update kwa sababu hiyo. Na niliporudi tukafanya zimefika 104.
Baadaye ulipokuja ukasema umeshapokea milioni 104. Mara baada ya pale haijaongezeka tena mpaka sasa.
Na tangu sijui zimeongezeka kiasi gani. Hatujafanya nani mahesabu kwa sababu ile hela inaingia kwenye M-Pesa na Tigo Pesa.
Mahesabu tena.
Mara ya mwisho kulikuwa na wachangiaji 3,500 na kitu. Na ukiona ile tweet utaona. Ukitaka kujua watu wangapi wamechangia na imechangwa kiasi gani, inabidi ufungue kwenye ile account ya M-Pesa. Ina kurasa sasa hivi zaidi ya 100 na kitu. Alafu uangalie mara ya mwisho nilitoa update kiasi gani, nani lini, na tangu wakati wameongezeka watu wangapi na zimeongezeka.
Unahisi ikifikia kiasi gani utasema kwamba inatosha?
Kwa hiyo ni kitu wataniambia wenyewe waliosema tu wananichangia.
Hatua hii Tundu Lissu, watu wengi waliipongeza namna ulivyokuwa ukitoa update kwenye pesa ulizokuwa ukizikusanya kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walipongeza hiyo ya kwamba ni uwajibikaji mzuri na kuwapa moyo wale ambao wanawachangia pesa. Vivyo hivyo Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Watanzania walio wengi na wapenzi wa Chadema wanatamani sana kujua Join the Chain ilikusanywa kiasi gani. Je, moyo wako unakusuta na unakusukuma ya kwamba Watanzania na wapenzi wa Chadema waliokutoa fedha zao kwenye Join the Chain hawatendewi haki na wanachama hawapati haki yao hiyo ya msingi ya kufahamu ya kwamba kwenye Join the Chain ilikusanywa kiasi gani?
Hili swali la join the chain nimelijibu mara nyingi sana.
Sitaki kujua ya kwamba ilikusanywa kiasi gani, kwa sababu hilo ulishasema ya kwamba wewe sio katibu mkuu wa chama, sio bwana fedha wa chama, wala sio signatory wa Chadema.
Ndio.
Sitaki kujua hilo kwa sababu ulishaliweka sawa. Nafsi yako kama kiongozi wa juu wa chama inakusuta ya kwamba kama watu wamepongeza namna ulivyokuwa unatoa update ya pesa walizokuwa wanachanga na ikawapa moyo, je, unatamani ya kwamba Join the Chain vile vile isemu ya dharani ya kwamba ilikusanywa kiasi gani, Tundu Lissu?
Nafikiri ni swali jema na ni jambo jema kwamba hizi hesabu ziwekwe wazi. Unanifahamu? Kwa sababu za wazi kabisa, zisipowekwa wazi kunakuwa na hisia tofauti.
Tofauti na watu wanahisi vibaya.
Watu wanaanza kuwa na hisia kwamba kuna mchezo mchafu.
Unaendelea
Kwa hiyo zinahitaji ziwekwe wazi. Na kama ambavyo nimesema mara nyingi, wale ambao walikuwa wanakusanya zile fedha. Fedha zikitumwa kwa njia ya simu au benki, rekodi zipo.
ya simu au benki inajulikana.
Kwa hiyo zinahitaji kufanyiwa nini? Kufanyiwa kazi, watu wakaelezwa, habari ikaisha.
Na kwa nini unahisi, kwa nini chama kitoi ufafanuzi ya jambo hili licha ya kwamba imesemwa sana, na hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Tundu Lissu, wakati zoezi lako lilipoanza, kuna baadhi ya watu walikuwa wakirejelea Join the Chain wakahisi ya kwamba huenda ikawa hivyo.
Siwezi nikalijibu hilo, siwezi nikajibu kitu gani kimetokea, kwa sababu ni swala ambalo lina wale waliokuwa wanatumiwa wanatakiwa waseme hizo record zinaonyesha nini, unanifahamu?
Na kama kiongozi umewahi kuuliza ndani ya chama ya kwamba ni kiasi gani kilichokusanywa, hata kama hutotaja kwa figa, umewahi kuuliza
Nafikiri ni swala ambalo tumelijadili mara nyingi tu ndani ya chama.
ndani ya chama? Kwa nini sasa kuna ugumu wa kuiweka wazi, Tundu Lissu?
Nafikiri ukizungumza na katibu mkuu na watu wa fedha ni watu sahihi.
Unaweza ukawasaidia Watanzania na wanachama.
Inaweza kuwa na nasema hivi, inaweza kuwa kwamba hizo fedha zilipelekwa kwenye akaunti ya nini? Kwenye akaunti nyingine ya chama, kwa inakuwa vigumu kuelewa hii pesa ilikuwa ni ya nini au hii ya nini.
Lakini kwa sababu kuna kumbukumbu haiwezi ikawa shida.
Ndio hiyo nayosema. Je, nazungumza vitu ambavyo sina access na nani na akaunti zake, lakini hoja yako ya msingi naifahamu ni kwamba hizi rekodi, hizi pesa ziko wapi?
Hoja yangu ya msingi hapa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ya kwamba
Sawa sawa.
ziko wapi fedha za Join the Chain?
Na hizi pesa mimi nimesema hizi pesa zinatakiwa kwa sababu hizi rekodi zipo, sio pesa iliyokuwa inapelekwa cash, sio. Kwa hiyo mtu ambaye mtu sahihi kabisa mwenye uwezo wa kulijibu hili kwa ufasaha ni katibu mkuu.
Kivyovyote vile kumbukumbu hipo. Ni katibu mkuu.
Kwa sababu moja tu, yeye anafanya nini? Anakaa na nyaraka na bwana fedha. Mimi siko kwenye mfumo wa nini?
Huko kwenye, sitaki kukuuliza tena kuhusu kwamba nini kilichokusanywa kwa sababu hilo ulishalisema kwamba wewe sio signatory.
Sasa Sasa ukiniuliza ndio.
Hoja yangu ya msingi, makamu mwenyekiti, kwamba kama kiongozi kiongozi wa pili kwa ukubwa ndani ya chama, hata wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii na unaona namna ambavyo watu wanakuwa wakiuliza, kama chama hamuoni kwamba inawajengea picha mbaya, Mheshimiwa Lissu?
Ndio. Haitujengei picha nzuri, ni kweli. Na ndio maana ni muhimu kwa wenye access na hizi accounts wazitolee maelezo.
Wazitoe. Jitihada gani ambazo umefanya kama makamu mwenyekiti ya kuwasukuma hawa ambao wanapaswa kutoa ufafanuzi kuhusu Join the Chain ili waweze kuiambia Watanzania waliochanga hizo pesa kwamba ilichangwa kiasi gani?
Sasa ukisema kuwasukuma, ukisema jitihada za kuwasukuma, nafikiri hapo unakosea. Kwa sababu mimi ni nani? Hizi fedha zinazungumzwa kwenye ni maamuzi ya vikao, sio?
Na mjakaa vikao, Tundu Lissu.
Na katibu mkuu na timu yake wana access ya nini? Mimi nafikiri swali zuri kabisa Kuwahimiza hawa, kuwauliza hawa watoe haya mahesabu basi.
Hivyo unaahidi Watanzania na wanachama waliochangia hizi pesa ya kwamba unaenda kuambia wahusika waseme idadi ya Join the Chain Tundu Lissu.
Wewe Chief Odemba unafahamu ofisi ya chama, nafikiri una mawasiliano ya katibu mkuu. Kwa nini umuulizi katibu mkuu? Sasa ni mtu sahihi kabisa
Na wewe unani encourage kwamba nikamuulize katibu mkuu.
na kuencourage kabisa, kwa sababu mimi siamini kwamba kuna chochote cha kufichwa, siamini hivyo, lakini
Na unakereka namna ambavyo haiwekwi wazi na watu wanaulizia
nafikiri ni sahihi watu waulize na ni sahihi wapate majibu.
ambao hawajapata kwa muda mrefu sasa.
Sasa nimesema nafasi nzuri kabisa, majibu sahihi kabisa yanatoka kwa katibu mkuu.
Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Tundu Lissu, huu umekuwa ni wimbo mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nadhani nchi imekwama wapi kupata katiba mpya?
Nchi imekwama kupata katiba mpya kwa sababu moja, CCM na serikali yake na rais wake hawataki tupate katiba mpya. Hilo la kwanza. La pili, sisi wananchi, mimi na wewe, tumeshindwa kuilazimisha CCM kukubali katiba
Kuna baadhi ya viongozi mara kadhaa wamekuwa wakisema ya kwamba wananchi wanataka maendeleo na sio katiba mpya, au ni wenda ama hii ikawa ni sababu ya kukwama kwa mchakato wa katiba mpya.
mpya. Mwaka 62, 61, wakati tunatafuta uhuru, Waingereza walitengeneza rasimu ya katiba iliyokuwa na hati ya haki za binadamu. Nyerere na TANU wakakataa, wakasema watu wanataka maendeleo, sio haki za binadamu. Tumekuja kupata hati ya haki za binadamu miaka 24 baadaye. Maendeleo hayakuja. By 1984 tunapata Bill of Rights. Tulikuwa maskini wa kutupa, nchi ilikuwa na madeni ya kutupa, viongozi walikuwa wanatesa watu, wanaweka watu vizuizini. Hii hoja ya kwamba maendeleo kwanza ni hoja ambayo inatumiwa na watu ambao wako discredited kwenye swala la maendeleo, wako completely discredited. Hao wanaouza nchi yetu namna hii wanatuambia nini juu ya maendeleo? Nchi ambayo watu wake wana shida kama hii ya kwetu. Kwa hii habari ya kwamba watu wanataka maendeleo sio katiba mpya ni namna ya kufunika hoja kwamba wameshindwa kutuletea maendeleo. Nchi hii ina maskini wengi zaidi, nchi hii ina matatizo makubwa zaidi ya kiuchumi, mamilioni ya vijana wetu hawana ajira, wenye ajira ni shida tupu. Unanifahamu? Na bila katiba mpya hatutapata hayo maendeleo, kwa sababu viongozi hawatawajibika kwa yote wanayoyafanya. Kwa hiyo hoja ya watu wanataka katiba mpya haileti ugali, hii haileti maji.
Haileti maji.
Hii ni hoja ya Nyerere kabla hatujapata uhuru. Haki za binadamu hazileti maendeleo.
Umekuwa bungeni kwa muda mrefu Tundu Lissu, umeshiriki kwenye kutunga sheria mbalimbali, na mwaka huu tuliona kulikuwepo na mabadiliko ya sheria yamefanyika, ikiwemo mabadiliko kwenye sheria za tume ya uchaguzi na sasa sheria za uchaguzi na sasa tume yetu ya uchaguzi ni tume huru ya uchaguzi.
Sheria za uchaguzi.
Je, ni kweli tutakuwa na tume huru ya uchaguzi mara baada ya mabadiliko haya?
Jina ni kitu gani? What is in a name? Kuna kitu gani kwenye jina? Na akasema actually hakuna cha maana sana zaidi ya kutambulishana.
Tume ni huru, sio huru mara baada ya mabadiliko haya, Tundu Lissu.
That's all. Sasa nachosema ni kwamba sasa inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Tume Huru ya Uchaguzi.
Kabla ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Sasa imeongezeka neno huru.
What is in a name? Nothing. Kitu gani kwenye hilo jina? Hamna chochote. Hamna chochote. Mwenyekiti wake ni yule yule, makamishna ni wale wale, watendaji ni wale wale, wasimamizi wa uchaguzi wale wale, sheria kimsingi ni zile zile. What is in a name? Nothing much.
Tufanye nini tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo hata ninyi mtaona kwamba ni huru?
Ili muwe na tume huru ya uchaguzi, cha kwanza ni kufanya mabadiliko ya katiba kwenye mambo yote yanayohusiana na tume na mamlaka yake kwenye masuala ya uchaguzi. Ni mambo mengi, lakini mabadiliko yanahitajika. Moja, katika namna ya kuwateua hao makamishna, hiyo tume yenyewe. Pili, namna ya kuwapata watendaji wake na watu wote wanaohusika na uchaguzi. Tatu, mamlaka na shughuli zake. Nne, uwajibikaji wake. Unanifahamu? Hayo. Tano, maswala ya fedha za kuendeshea shughuli za tume. Mambo matano.
Manne ndiyo itakayofanya tume yetu ikawa
Inategemea unayabadilisha namna gani. Ukiyabadilisha kwa namna ambayo tume itakuwa huru zaidi, itakuwa huru kwa namna makamishna wanavyopatikana. Sasa hivi watu wote, makamishna wote ni watu wa rais. Anateua anavyotaka, anaondoa anavyotaka, anaondoa anavyotaka. Wametunga sheria hii, sheria mpya imeweka utaratibu wa namna ya kuteua. Katiba yetu haijamwekea rais kizingiti cha namna ya kuteua. Nyie mna badala ya kubadili katiba mumwekee hivyo vizingiti kwenye katiba, mnaenda kuviweka kwenye sheria. Hiyo sheria ni haramu, inaweka masharti kwa rais ambayo hayapo kwenye katiba. Haramu, haramu, kwa sababu inakipingana na nini? Na katiba. In fact, hata jina lake, hata hilo jina Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, haramu.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa nini?
Unahisi lingeitwaje Tundu Lissu?
Sio nahisi, ninajua inaitwaje.
Liitwaje? Inaitwaje Tundu Lissu?
Tangu mwaka 61 tulipotengeneza katiba ya uhuru, katiba iliyotuingiza kwenye uhuru, katiba iliyounda tume hii. Tume imeundwa mwaka 61, imeitwa Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi. Hilo jina Tume ya Taifa ya Uchaguzi haramu. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haramu.
Liitweje sasa Tundu Lissu?
Iitwe Tume ya Uchaguzi, iitwe jina ambalo imeitwa nalo kwenye katiba tangu mwaka 61.
Hiyo neno huru ndio hutaki kulisikia.
Halipo kwenye katiba.